Pando asilopanda Yesu, pando la kupanga nyumba kumaliza.
Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, naitwa Kelvin Nyorobi, ndio langu jina. Hii ni MwanaHalisi. Nikusihi tu kabla sijaendelea na mambo mengine zaidi, subscribe hapo chini ili uwe mtu wa kwanza kupata updates mbalimbali ambazo tunazipakia kwenye channel yetu. Lakini pia kama una rafiki, jamaa na ndugu, mtengeneze kuwa rafiki yako kwa kumpa taarifa ya kusubscribe hapo chini ili naye awe ni mtu wa kwanza wa kupata habari mbalimbali, kwa sababu tumejipanga kukupa kila content iliyojaa kwelikweli. Siku hii ya leo nina mgeni hapa studio ambaye ni Fereza Isaac, mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania, lakini pia kazi yake nyingine kubwa ni uandishi wa nyimbo za Injili na ni mwalimu wa kwaya mbalimbali hapa nchini kwetu Tanzania. Tutapata mambo mbalimbali, tunapiga story hapa ndani ya studio. Habari yako bwana Fereza?
Safi, safi, nashukuru sana.
Karibu sana bwana.
Asante, nashukuru sana.
Ndio. Nilipata taarifa ulikuwa Kigoma, baadaye nikakuona uko Tabora, baadaye uko Dar es Salaam.
Yes. Mm, mm,
Hizi routine ikoje kwako?
mm. Nilikuwa Kigoma, nikaja Tabora, nikaja Dodoma, nikaja Dar es Salaam. Ya, huwa ni kwa sababu tuko kwenye kanisa letu la EAGT kuna idara inaitwa KUSKI, Kurugenzi ya Uimbaji Sifa na Kuabudu. Sasa mimi huwa ni katibu kwenye hiyo idara ambayo inahusisha kanda ya Magharibi, Kigoma, Katavi na Tabora. Kwa hiyo mara nyingi makao makuu yetu ni Tabora. Huwa tunakuwepo kwa mwaka tunafanya mara mbili.
Okay.
Kwaya zote za kanda hiyo ya Magharibi zinakuwepo pamoja, tunajadili na kufundishana mambo ya uimbaji, uimbaji ajue misingi yake na nini.
Okay.
Na baadaye huwa tunakuwa na mkutano mmoja wa mwaka, mmoja tu kwa mwaka Dodoma.
Sawa, okay.
Kwa sasa niko Dar es Salaam kwa sababu ya mambo ya kihuduma.
Sawa sawa.
Yes.
Bila shaka mtazamaji wa MwanaHALISI TV anatamani kukufahamu kiundani zaidi.
Naitwa Fereza Isaac, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania, lakini pia ni mwalimu wa vikundi vya kwaya na vikundi vya kusifu na kuabudu.
Okay. Taaluma ya namna ya kufundisha muziki uliipata wapi na ilikuwaje?
Huwa nasema siku zote, huwa siachi kumkumbuka mjomba wangu. Huduma imeanza kabla sijagundua kwamba na hiyo huduma, nililelewa kwenye misingi pamoja na mjomba wangu. Huyo mjomba ndiye aliyenilea kwenye huduma, akanifundisha vyombo vya muziki na nini, na kuanza kuniinspire namna ya kujisimamia kama mwalimu. Kwa hiyo nilianza kama mwimbaji, baadaye ikaibuka hiyo huduma, akaniambia unaweza hata kuandika wimbo wewe. Unaweza kutengeneza wimbo, chukua andiko fulani kwenye Biblia, tengeneza. Nikaanza. Nikaona kweli ile huduma inakuja mpaka leo ninavyoendelea.
Ni namna ya ufundishaji wa kwaya wa sasa na namna ya ufundishaji wa kwaya ya zamani. Naona kama kumekuwa na transition kubwa hivi, lakini wakati mwingine tunaona kama watu wana prefer sana kufuatilia waimbaji ambao ni solo artist kuliko kwaya.
Yes.
Hii transition ikoje?
Na okay.
Na wewe kama wewe mtazamo wako uko vipi? Maana naona kama uimbaji wa kwaya una hadhi yake inapotea namna fulani.
Mimi naweza nikaitazama kwenye ngo mbili. Ya kwanza kabisa, kwanza watu wameacha misingi, kwa sababu hata kwaya zinazoimba sasa hivi zimebaki kwaya chache ambazo zinasimama kwenye ule msingi wa kwaya kama kwaya. Unajua ukizungumzia kwaya ni sauti nne. Sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Ya kwanza, ya pili, hiyo ya nne ndio bass. Sikia, yani kwa tu anakuwa kama anakoroma. Ili kwaya ikamilike lazima iimbe sauti hizi nne. Lakini kwaya nyingi sasa hivi zinaimba sauti tatu. Ya kwanza, ya pili na ya tatu unasikia kabisa mna bass. Na wasifu sana AIC bado wako kwenye misingi yao. AIC Shinyanga, AIC hii hapa ya Chang'ombe, tunawaona hawa Kinondoni Revival, Mwanza, kwaya za Mwanza, yani bado zimesimama kwenye ile misingi ya kwaya, kwa sababu kwaya ni sauti nne.
Ni Chang'ombe na Mwanza pia.
Lakini pia naweza nikasema kwenye engo lingine kwamba kuna mabadiliko. Nafikiri hata na ninyi mnaweza kaona kamera mnazotumia.
Lakini pia ukiangalia kwenye solo artist hasa kwenye zile ukifika wakati wa chorus kuna sauti nne pale ambazo ukizifuatilia mara nyingi zinaingizagwa na mtu mmoja.
Yes. Ni mtu mmoja lakini sio nne, zinakuwa tu tatu zile zile tena.
Lakini pia wakati tatu zinakuwa tatu, lakini wakati mwingine unakuta anatafutwa mtu mwingine.
Ni wachache sana. Yeah.
Ndio.
Ile ni kwa sababu gani? Kwamba mimi naweza nikaimba sauti zote tatu. Kwa mfano kama mimi nyimbo zangu naimba sauti zote.
Hata kama ni za solo artist, lakini lazima nitafute mdada wa kuja kuweka, kwa sababu sauti zile za kike huwa zinaifanya nani kuchanua.
Harmonization ya
Yes, yani hata kwenye mixing unasikia zile toni zote. Lakini tukiwa kwenye misingi hiyo ya kwaya, wengine wameacha misingi, ule mfumo kabisa wa uimbaji wa kwaya. Yaani sasa hivi unaona unaweza ukashindwa kutofautisha kwaya na praise. Wakati toka zamani ilikuwepo, praise ilikuwepo, lakini kwaya ikiimba inasimama kama kwaya. Naweza nikakupa mfano, siku moja utakapokuja kanisani kwetu utaona tofauti ya mwimbaji binafsi. Kama mimi nikiimba nyimbo zangu utaona tofauti, na mimi mtunzi ni yule yule. Nyimbo za mimi mpaka nyimbo za praise natunga za kwangu. Yaani sitaki tuimbe za John Lisu.
Lakini mi nimesikia nyimbo zako ukiwa kama solo artist, lakini ladha yake iko kikwaya kwaya.
Kosi. Yes. Yes. Artist. Yes.
Yaani unaimba kama solo artist uko peke yako ni kweli, lakini namna ya utunzi wa nyimbo, namna ya iko kikwaya.
Yes.
Hii ni vipi?
Sio hivyo. Haiko kikwaya kwa sababu hujawahi kusikia nyimbo za kwaya. Ukisikia nyimbo nilizotengeneza kwenye kwaya itakufanya utenganishe. Kwa sababu shida iko hivi, watu wengi.
Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, ukitaka kulishuhudia hili, tafuta nyimbo za huyu bwana alafu sikiliza, alafu comment hapo chini, weka comment alafu niambie umesikiliza hiyo toni ikoje.
Ndio. Ndio. Yes. Ingia YouTube kule. Yes.
Ndio.
Kinachowachanganya watu, wanataka mtazame solo artist kwenye uimbaji kwa kuangalia hao wanaoimba mfumo huo wa secular, wanaimba gospel flavor. Ile sio solo artist. Solo artist ni mwimbaji binafsi, mtu mmoja. Sasa anaimbaje? Kuna namna ninavyoimba mimi mtu mmoja sio sawa na ninavyoweza kuimba nikiwa na kundi.
Kwa maana hiyo unataka kuniambia
Kwa hiyo kuna tofauti pia ya solo artist na band.
okay. Tuje kwenye gospel flavor.
Yes.
Inamaanisha kuna kwaya inaweza ikaimba gospel flavor. Kwa sababu tukizungumza kuhusiana na gospel flavor ni aina ya music ama na muundo ambao unatungwa na kuimbwa na watu.
Zipo kwaya sasa hivi zimehamia huko. Ni muundo, yes. Yeah. Yes. Kuna kwaya sasa hivi zina repu.
Okay. Utofauti ukoje? Na je, tukiingia kwenye dhana halisi ya kumtukuza Mungu na uimbaji wa namna hiyo, kuna utofauti upi na wewe mtazamo wako kimungu ikoje?
Ndio. Tofauti ziko nne. Hapa tunamuona mwimbaji binafsi. Hapa tunaiona bendi. Hapa tunaiona kwaya. Hapa tunaiona praise. Mwimbaji binafsi anaposimama ni yeye, akitengeneza wimbo wake kwa asilimia kubwa anatawala yeye kila eneo, na kuna kuwepo tu labda chorus ya kuchangia ili kuwafanya wengine nao pia waenjoy anapokuwa anawahudumia. Bendi sio mtu mmoja, bendi wanakuwepo watu zaidi ya 6. Yaani bendi inatakiwa kitaalamu iwe na watu 12.
Upigaji wake unakuwaje?
Upigaji wa bendi ni kwamba kuna kipande cha Nyorobi, Kevin anaimba hapo. Kabla tujaenda kuchangia chorus, kuna kipande cha Fereza na yeye anaimba. Si ndivyo? Nafikiri mfano wa bendi, nikupe mfano halisi wa bendi. Kuna gospel singers, nafikiri umewahi kusikia wale jamaa wa Arusha wale. Walikuwa wanadhaminiwa na Egon 5. Unasikia kama, yani ukiwasikia kabisa unasikia hii ni bendi. Kwamba kuna watu 6 7 wana maeneo ya kutoa kila mtu verse yake pale, alafu kuna chorus inakuja kuchangiwa. Lakini kuna kwaya. Nafikiri mfano mzuri unaweza ukasikia Chang'ombe. Unasikia yani wakiimba unasikia sauti zote nne, unasikia kila kitu kiko vizuri. Praise. Huyu John Lisu sio solo artist. Watu wanachanganya. John Lisu ni praise leader. Yaani ni mtu ambaye ana kikundi cha, yani sawa na Mwangosi.
Kiongozi wa kusifu na kuabudu.
Yes. Kwa hiyo kundi lake utakuta hata wanavyorekodi, huwezi kwenda studio ukarekodi kwa mfumo ule kama solo artist ukaweza, hutaweza. Lazima afanye live kwa sababu ana watu zaidi ya 20. Vinanda, wapiga vinanda watatu, wapiga. Sasa sisi solo artist hatufanyi hivyo. Kwa hiyo sasa watu wanachofanya, mtu ni solo artist lakini anataka aingie kwenye mfumo huu wa John Lisu ambao ni wa live, lakini ukimsikiliza utaona kabisa kwamba hapa ameforce kwenda kwenye kama praise, lakini huyu ni mwimbaji binafsi.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Na nafikiri tunaendelea, kunakuwa na transition ya namna ya uimbaji hapa nchini kwetu Tanzania kwa asilimia kubwa.
Yes.
Zamani tulikuwa ni watu ambao tunatumia ngoma, tunatumia marimba na yes.
Sisi tumepiga visoda vile, mnamaliza visoda vya
Ya. Mwaka 2000 na mwaka 1992 kama sikosei, ndio namna ya uingiaji wa upigaji wa bolingo ulianza kuingia hapa nchini kwetu Tanzania ukatawala, na ilitumika na utumiaji wa magitaa, sio Kigoma, lakini pia na Mbeya kama sikosei, maeneo ya Chunya kule.
Yes. Yes. Ukatawala. Na sisi ndo tumekuwa waasisi mkoa wa Kigoma, unajua. Yes. Ni kwa sababu ya mwingiliano. Yes.
Utumiaji wa gitaa pia ulikuja kuonekana kuwa ni dhambi. Hii transition ikoje na namna ambavyo tunakwenda na sasa hivi tutakuja pia tuzungumzie kuhusiana na namna ambavyo mtu anaweza akapanda jukwaani kwa ajili ya kwenda kuimba nyimbo za Injili hasa kwenye majukwaa ambayo sio ya Injili.
Yeah. Yeah. Yes. Yes. Ya Injili. Sawa.
Hii transition ikoje na unaionaje?
Nafikiri transition hii inatokana na dhana tu. Unajua toka mwanzo kulikuwa na kitu kinaitwa liturgia. Yaani liturgia, yaani utaratibu ambao viongozi wa dini walijiwekea katika lengo wao kwa namna nzuri ya kuwalinda watu wao.
Liturujia.
Yeah. Kwa hiyo dhana iliyokuwepo zamani kwa kwamba ukitumia magitaa hivyo hii imekuwa bendi zile za kinatoka pepeta, sina nini, unaona? Lakini unakuja kuisoma Zaburi, si ndio inajibu hiyo? Zaburi ya 150 inasema msifuni kwa vinanda, msifuni kwa matari. Wanaposema matari ni gitaa hizo. Msifuni kwa si kuna vitu vingi hatujaweza hata kuvigusa.
Vinubi.
Watu wanaenda kuvigusa South Africa huko ndio unakuta kumbe kuna hichi kingine kimebinyuka hivi. Kumbe vyote vinatakiwa vimsifu Mungu. Kwa hiyo ilikuwa ni dhana ambayo inaweza kujibika na maandiko.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yes.
Wewe ni mwalimu wa nyimbo za Injili na bahati nzuri ni mtunzi pia.
Ndio.
Kumekuwa na kelele kelele nyingi ambazo vijana ambao ni solo artist baadhi yao wamekuwa wakipanda kwenye majukwaa ambayo hayajaandaliwa na Wakristo hasa kwa ajili ya kumtukuza Mungu.
Yes.
Na kwa mfano tuchukulie Fiesta ambayo pengine ndugu yetu Goodluck Jonathan, mimi nimemtaja, lakini wewe unaweza usimtaje kwa maadili.
Ndio. Yes.
Tunatumia tu kama mfano, na watu wakaanza kupiga piga makelele na kitu gani.
Yes.
Dhana yako ukiwa kama mwalimu na mtazamo wako ukoje kwenye hili?
Mtazamo wangu kama mwalimu, sijaona dhambi katika lile jambo. Kwa sababu moja, lazima ujue kitu cha kwanza, yule mtu analelewa chini ya mchungaji ambaye naye ni mpakwa mafuta, na yule ndio mlezi wake wa maisha ya mwili hata na ya roho, kwa maana hatatoa hesabu ya yule mtu. Sasa kama mchungaji wake aliridhia hilo na anaisoma Biblia, anajua madhara ya nini, ila mimi nachoweza kuangalia kwenye upande mwingine ni kosa fulani, kwa sababu swali linakuja, je, kwenye ile madhabahu lengo ni nini? Hapo tu. Kama lengo halikufikiwa litakuwa kosa, kwa sababu lengo ni kwamba unakwenda kuhubiri Injili ili kupitia lile jukwaa watu waokoke, si ndivyo? Swali linakuja hapo, je, hujafanya mapatano yoyote? Kwa sababu unapoenda kwenye Injili, sisi tunahubiriwa mmepewa bure, toeni bure. Mimi nakwenda kuhubiri. Ni sawa na yani yule jamaa anatengeneza biashara. Mtu wa Fiesta ametengeneza ile biashara kwamba nikiwekeza milioni 10 kuna milioni 30 itanirudia. Kwa hiyo lakini naangalia nani ambaye ana mvuto na vijana na watu wa rika zote. Unajua ndani ya sisi waimbaji wa Injili kuna watu wanavutiwa mpaka na Waislamu. Yaani kwa namna ya tungo zake, unajua kuna tungo zimekaa tungo tata. Kuna watu sasa hivi wanaimba nyimbo hata jina la Yesu halitaji. Yaani kwenye nyimbo zake, yana nyimbo 10 hakuna jina la Yesu ndani ya kipengele hata kimoja. Kitu ambacho lazima ujiulize, unaimba nyimbo za Injili. Ili Injili kamili ikamilike ni lazima jina la Yesu liwemo ndani.
Okay.
Sasa kuna mtu anaona tumchukue fulani kwa sababu atakuwa kivutio, ataimba waliokufanya hivi watakufanya hivi, yani yale ni vuguvugu anasema Waswahili, yani maneno ya mipasho. Kwa namna hiyo itawabariki na kuwakusanya watu wengi.
Okay.
Kwa hiyo unakwenda kuwa kivutio cha kuburudisha.
Sawa, hapa lengo ni tujaribu kujifunza kwamba tunamwimbia Mungu na tunamtaja Kristo ambaye ndio njia ya kweli na uzima kuelekea kwa Mungu.
Yes. Yes. Ndio kiini cha Injili. Yes.
Usipomtaja Kristo lakini bado ukamtaja Mungu, hapa kuna tatizo gani?
Tatizo lipo.
Ndiyo.
Biblia inaeleza wazi kwamba ikiwa kwa mtu mmoja dhambi iliingia duniani na kwa mtu mmoja ukombozi, aliyeleta ukombozi wetu sisi, yani si kama tunasema tumekombolewa, tumekombolewa na Yesu kwa damu ya Yesu. Yani mtu mmoja alijitoa.
Mungu alimtuma huyo kuja kutukomboa sisi.
Mm.
Sasa mimi naposema na nahubiri Injili, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lazima Yesu iwe ndo the first time kumtaja.
Mm.
Kwa sababu unaweza, kuna wengine wanatumia neno Mola kwa sababu ni maneno yale ya Kiebrania na nini, si ndivyo?
Mm. Mm. Mm.
Hataki hata, yani anakwepa kwepa tu. Kwa nini ukwepe?
Mm.
Litaje jina la Yesu, mtaje Mungu. Yeye direct, kuna shida gani ukitaja jina la Yesu?
Direct tu moja kwa moja.
Kwa mfano, rafiki yangu mmoja amewahi kuimba amenifanyia amani, Paul Clement, si ndivyo?
Mm. Mm. Mm.
Hata nikitaja hana shida, kwa uzuri tu.
Mm. Mm.
Huyu Yesu unaona?
Mm.
Yaani hata kama ile ina trend, lakini Yesu unaliona limo, si ndivyo?
Mm. Mm.
Wakati alipopunguza kulitumia jina la Yesu, nafikiri comment ulikuwa unaziona kwenye baadhi ya nyimbo zile, unakuta jina la Yesu linakuwa vipi, imekuwaje, watu wana doubt.
Mm. Okay, sasa kwa mfumo huo hatuoni kwamba tunarejea kule kule nyuma kwamba kitu kinapoingia kipya bado tunakuwa hatukielewi na namna gani tunawezaje kuwafikia watu ambao bado hawajamjua Kristo?
Aha, ngoja nikwambie mfano mmoja.
Mm.
Mwaka 98 tumewahi kwenda Bariadi.
Mm.
Ikiwa niko shuleni sekondari, tulikuwa na vile vikundi vya Kaspeta, tukaenda kuhubiri Bariadi.
Mm.
Kule miaka ile, sijui kwa sasa hivi, na muda mrefu sijaenda, lakini kwa miaka ile ilikuwa huwezi kuweka mkutano wa hadhara hivi. Watu watakuja kuwashambulieni kwa sababu kule yani imani ilikuwa ngumu.
Mm. Mm.
Kile tulichokuwa tunafanya, unafika Biblia umeweka kwenye begi kabisa.
Mm.
Ukifika pale unaanza kusalimia na nini, unasema samani baba, naweza nikakushirikisha maneno ya Mungu?
Umeficha.
Sema tu hamna shida. Hivi unamjua Yesu? Eti, Yesu nasikiaga huko tu na nini? Aha, samani naweza kafungua kidogo nikakusomea kuhusu hizo habari. Ananiruhusu, akiniruhusu tu nachukua, nafungua Biblia naanza kuhubiri.
Mm.
Sasa kusema jina la Yesu hakuendani na nyakati, kwa sababu Yesu, Biblia inasema yeye ni jana, leo na hata milele.
Leo na hata milele. Mm.
Kwa hiyo jina la Yesu halitakiwi kukwepa hata kama tuko kwenye wakati wa digital.
Mm. Okay.
Lazima jina la Yesu litumike.
Okay.
Yes. Na haiwezi kumfanya mtu akashindwa kulisikiliza neno.
Tunapataje nafasi? Mm.
Kwa sababu kwa mfano naweza nikaimba jina la Yesu, jina linalookoa, ndo niko kwenye jukwaa la Fiesta, si ndivyo?
Sawa. Mm.
Nilipenda sana Goodluck siku moja kwenye Fiesta, nafikiri si Mwanza si wapi, Fiesta ile ile msafara.
Mm. Mm. Mm.
Alipomaliza tu kuimba akasema, nakusihi kama kijana mwenzangu uko hapa, mpokee Yesu, kama hujaokoka mpokee Yesu. Akatumia yale maneno.
Mm.
Lakini angalia, hizo ni dakika chache amezitumia, si ndivyo?
Mm.
Ndani ya zile dakika za nyimbo kama 4 alizoperform pale, kama hilo jina lingekuwepo lingekuwa na nguvu sana, kwa sababu wimbo unafanya mambo kama matatu ndani ya mtu.
Mm. Mm.
Yaani mtu akisikia unamburudisha, lakini unamsaidia, unamnyoosha, unaweza ukampa maono ya kuendelea na kubadilika.
Mm. Mm.
Kuna watu tumewasikia akisikia tu neno, yani wimbo tu unamfanya sijui alikuwa na mimi huyu kaka, yani nilikuwa napitia jambo gumu.
Mm.
Kwa kumbe ndani ya nyimbo 4 ambazo umeplan kuziperform, jina la Yesu likitajwa mle, kwa sababu lile jina lenyewe linajisemea, halihitaji watu kulisemea.
Mm. Okay, nyimbo za Goodluck Gozbert zimekuwa na baraka sana kwa watu wengi na watu wengi wanazipenda sana, wanazifuatilia na wewe unazifuatilia, na ambazo ndizo kwa asilimia kubwa pengine inasemekana jina la Yesu halijatajwa ndani yake.
Yes. Yes. Hata mimi nazipenda.
Kipi kinamfanya mtu apende? Si.
Okay.
Mm.
Kinachowafanya watu kupenda, kwa sababu lazima ujue tuko kwenye kizazi gani.
Mm. Mm.
Na nitakupa mfano mdogo sana baadaye, baada unikumbushe.
Mm.
Tuko kwenye kizazi ambacho ni cha karne, yani karne hii ni kizazi cha hawa miaka 40 kushuka mpaka miaka 18, miaka 45 kushuka.
Mm.
Hichi ni kizazi ambacho kinahitaji burudani zaidi.
Mm.
Na kama ni kizazi kinahitaji burudani zaidi, wanaangalia mbele kunafanywa nini. Sasa hivi kuna watu wa nyimbo za Injili wametoa mapiano.
Mm.
Ni aina ya mziki, lakini
Mm. Na nimeshaona na baadhi ya waimbaji wa Injili ambao nao pia wanaimba.
kuna waasisi. Hata Goodluck tayari ameshapiga, tayari anao.
Mm, mm.
Kwa hiyo hiyo yani ni namna tu ya kuwafikia hiyo jamii. Kwa sababu ile jamii kuna vitu inapenda, kwa hiyo unadili akili kwamba wanapenda hichi, wanapenda mapanga sha, kama ilivyokuwa zamani mapanga sha.
Mm. Mm.
Usipopiga mapanga inaonekana bado. Hivyo, yani zile kuna kusheki, kufanya nini hivyo. Kwa hiyo hiyo ni namna ambayo inapendwa. Lakini namna ya pili, zile nyimbo zinapendwa mpaka na watu wasiookoka. Kwa nini?
Mm.
Ndani yake kuna maneno ambayo unajua, kuna yale maneno hata yakiongelewa mtaani, hata kama ni Muislamu anayapenda.
Mm.
Si ndivyo?
Mm. Mm. Mm.
Si. Kuna ile acha waambiane mabaya yako sina nini, hayo maneno hayo, si ndivyo?
Mm.
Kuna hayo, kuna maneno mengi ambayo Yani zile message zake zinawafanya jamii fulani kubwa kumpokea.
Mm.
Sawa.
Tutakwendaje tusipopelekwa? Wakati unazungumza kuhusiana na mapatano kwenye jukwaa la Fiesta, yule amekubaliana kwamba bwana njoo, mimi nitakuwezesha kiasi fulani.
Yes.
Kuna matatizo gani hapo kama mtumishi?
Yes. Kwa hapo mimi sioni kama kuna matatizo, kwa sababu ndio hiyo msingi ule kwamba wataendaje wasipopelekwa, ni kwa sababu ya wanaenda kwenye Injili.
Mm. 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 Mm.
Lakini ni sehemu gani ambapo Biblia inatuonyesha tupatane?
Mm. Mm.
Ndipo palipo na shida.
Na shida.
Na kwa sababu sisi msingi wetu ni Biblia, kila tunalolifanya tufanye kwa misingi ile ile.
Mm.
Ndio maana utakuta wabunge wakiwa bungeni wanasema kwa sheria namba fulani ya katiba ya nchi yetu, wanalifaa kwenye kitu ambacho kimeandikwa, kiliwekwa, ndio utaratibu wa kuwaongoza.
Mm. Sawa sawa.
Na sisi kama Wakristo mwongozo wetu ni Biblia. Mimi ninachoamini sipaswi kupatanisha malipo, kwa sababu hiyo inageuka kuwa malipo.
Mm. Mm. Okay.
Lakini nikisimama nikasema sasa jamani, ninaenda kwenye Injili, na kama tunaenda kwenye Injili unanitaka nikahubiri kwenye jukwaa lako, sawa, mimi niko tayari, gharamia nauli na usafiri na uzuri.
Mm.
Kuna wengine usafiri wetu tunao, basi ninyi mtaangalia mtakachofanya kutokana na kazi nitakayofanya.
Sawa. Sasa hivi ninakuona kwa asilimia kubwa unaimba mwenyewe nyimbo zako, na umetoka kwenye unafanya kwaya lakini bado unaimba za kwako.
Yes. Yes. Yes.
Nini kinakupelekea kufanya hivyo? Ni namna ya kutafuta pesa au ni namna gani ukatoka kwenye uimbaji wa kwaya na umeanza kuimba wewe mwenyewe?
Yes. Kwanza kwaya siwezi kuacha mpaka natoka naingia ardhini.
Lakini pesa zinatafutwa.
Yeah. Pesa zinatafutwa, lakini sio katika njia ya kumtumikia Mungu.
Okay. Mhm.
Pesa tunatafuta tu kwa sababu mimi nafanya biashara pia.
Mm.
Mimi nina uwezo wa kutoa shuka, mashuka ya Kigoma, natoa vitenge, naleta dagaa.
Mm.
Nikifika hapa nauza, napata hela au nawapa Nyorobi, chukua bwana, chukulia shemeji na nini.
Eh,
Mwisho wa mwezi nakusanya.
hujaniletea lakini hujaniletea bado.
Hamna shida. Unajua bati kuna mambo tulikuwa tujaweka vizuri.
Sawa, tuendelee.
Kwa hiyo sasa sijaondoka kwenye uimbaji. Yaani mpaka leo niko kwenye kama mwalimu wa praise na kwenye kwaya mpaka sasa hivi bado ni mwalimu. Lakini hii ni huduma iliyochipuka pia.
Mm.
Na imekuwa watu wanaiona na nikaifanyia practice, nikaona kweli hichi kitu ninacho. Kwa nini kizuie wakati ninayo ni platform ya kuwasaidia watu? Na nimeona hiyo kwa sababu hapa unavyoniona nimewahi kutengeneza wimbo, alafu huo wimbo ni kama majonzi majonzi, ukiimba misibani unasema siku chache, siku zetu ni chache.
Mm. Mm.
Ule wimbo kuna mtu yuko Marekani ambaye simfahamu, sijawahi kumuona, akaguswa na ule wimbo.
Mm.
Yule mtu kila mwezi ananitumia $50.
Okay.
Alisema kwamba mimi nitakuwa na kusupport kwenye huduma yako. Ukitaka kuingia studio niambie.
Sawa sawa.
Kila mwezi ananitumia $50.
$50 sawa na kiasi gani?
100,000 kama na kidogo sasa hivi, kwa sababu $100 ni yeah, umeona eh?
Ni kama 100,000 na ka 20 hivi na kitu. Okay.
Kwa hiyo akinipa 100,000 inanifanya nirekodi wimbo mwingine.
Sawa sawa. Kila mwezi.
Kila mwezi naipata hiyo hela.
I say wewe itabidi tuwe marafiki kidogo.
Kwa hiyo kwa nini?
Kuna kahela hapo.
Ina maana pengine kama nisingefanya uimbaji binafsi, huyu asingeguswa.
Mm.
Huyu ameguswa, na pengine sisi tunaomba Mungu atusaidie kwamba atupe watu atuinulie watu wa kutusukuma kwenye huduma hii.
Mm. Kuna dhana ambayo sasa hivi waimbaji ambao ni solo artist kumekuwa na kutokueleweka kwa namna fulani hivi kwa wachungaji.
Ndiyo.
Hili swala likoje? Mbona kumekuwa na mvutano mkubwa sana?
Nilifanya utafiti kwenye hili jambo. Nashukuru sana umeliuliza kwa sababu nimewahi kufanya utafiti. Liko kwenye sehemu mbili. Kuna upande mapungufu ya wachungaji na kuna mapungufu ya waimbaji.
Mm.
Mapungufu ya kwanza ya waimbaji, kwa sababu mtu wa kwanza alikuwa anaongea na mimi, nina bahati ya kuwa na ukaribu pia na wachungaji, mabishop wao. Kwa hiyo nikikaa nao nawauliza maswali magumu magumu kama hivi, inakuwaje wazee, mbona kama waimbaji mnawalalamikia, inaonekana kama kumekuwa na vita baridi kati ya ninyi na waimbaji.
Mm.
Nasema hapana, waimbaji bwana wanasumbua.
Mm.
Yaani unamuita aje aimbe kwenye mkutano wako siku 4, alafu anakuambia milioni 2.
Mm. Mm.
Wakati mwingine unampa labda umemtumia advance milioni 1, alafu siku ya kufika ile ya kusafiri kuja kwenye mkutano amezima simu, haonekani.
Mm. Haonekani. Mm. Mm.
Nimetuma mpaka na usafiri wa ndege. Kwa hiyo hilo limekuwa ni shida.
Mm.
Nikauliza upande wa pili wa sisi huku sasa.
Mm.
Wengine wanasema hapana, kuna maeneo tumeenda kuhudumu, mchungaji hamjapatanisha, kwa sababu niliangalia ni huduma nikafanye, alafu yeye si tuna ule mfumo kwamba tunaweka kitunga pale.
Mm. Mm.
Inawekwa kitunga cha sadaka, kila mtu asapoti, tusukume injili, huyu jamaa ametuhudumia.
Mm. Kitunga ni nini?
Yani ni chombo, lugha za Kigoma.
Mm. Kifaa cha kutolea sadaka.
Wanaweza wakasema wekeni kikapu fulani pale watu wakusanye fedha.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa katika hayo mazingira yule mwimbaji anaenda pale anahudumu, siku ya mwisho Chukua nauli hapa, umetuhudumia, tunashukuru Mungu.
Mm.
Wakati mhubiri alipewa hela, mimi nimeenda kuhudumu sijapata chochote. Ikaja wazo kwamba kumbe tukitaka kwenda popote tupatanishe kwanza. So wachungaji nao wameanza kuingiwa na utapeli. Kwa hiyo ni vita ambayo ilikuwa iko pande mbili. Kuna sehemu uaminifu ndo unakosekana hapo. Ndio imepelekea kila mtu kupata akili tena ya kuanza kufanya kwa namna hiyo tupatane.
Kumekuwa na matukio kadhaa ya utovu wa nidhamu.
Yes.
Wakati tunamalizia, kuna matukio kadhaa ya utovu wa nidhamu ya maadili, actually maadili kati ya waimbaji binafsi yamekuwa yanazungumziwa sana, hususan kuhusu na masuala ya mahusiano na vitu vingine.
Yes.
Hilo ni vipi kwa dakika chache?
Ni kwa sababu tu moja, waimbaji wengi wameondoka kulelewa na wachungaji, na hili ni kosa kubwa. Kuna waimbaji wengi hawana wachungaji, yani wa baba zao wa kiroho. Sasa unapokuwa huna baba wa kiroho, huna mtu wa kukulea.
Sawa.
Ndio hivyo.
Mtazamaji anatamani kusikia neno moja tu kutoka kwako.
Naitwa Fereza Isaac, napatikana Mabibo, ni mwalimu wa praise, mwalimu wa kwaya, nitumie, ni mwimbaji binafsi. Namba zangu ni 0768 40 21 55. Ukitaka kutungiwa wimbo, ukitaka wimbo wa kwaya, kufundisha praise yako ya kanisani na popote, ni follow, nitafute. Pia niko kwenye mitandao ya kijamii, Facebook Fereza Isaac, Instagram official Fereza Isaac na YouTube Fereza Isaac. Nyimbo zangu zinapatikana hapo. Yupo Mungu anayeinua.
Mtazamaji, subscribe hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawasawa na uweze kuwa wa kwanza kupata updates. Naitwa Kevin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV. Kwa heri.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.